Athari za watoto wa mitaani na changamoto ambazo zinawakumba katika nchi zetu za Kiafrika. Nimejaribu kuangalia watoto wa mitaani kwa kuangalia kwa sasa hivi jamii inahitaji nini, kwa sababu waandishi wanaandika kutokana na mahitaji ya jamii kwa wakati huo. Kina Shaaban Robert miaka ya nyuma waliandika kutokana na harakati za uhuru, kuwatoa wakoloni na vitu kama hivi. Sasa hivi naamini hata kama Shaaban Robert angekuwepo angeandika masuala kama haya ambayo yanaiathiri jamii kwa sasa hivi. Kwa hiyo nimeangalia matatizo wanayopata watoto wa mitaani na nikasema kuna kitu inabidi nikiandike kwa watoto, na nimechagua njia ya kuandika ikiwa ni njia ambayo naamini kabisa inaweza ikanisaidia mimi kwa sasa hivi, ikasaidia jamii kwa sasa hivi, lakini na vizazi vinavyokuja. Kwa sababu naweza na mimi nikasema nihubiri kuhusu watoto wa mitaani labda kwenye majukwaa ya siasa kama wanavyopita watu wengine. Lakini je, nikihubiri si litakuwa ni swala la siku hiyo hiyo. Then anaisha. Lakini nikienda kwa mbele zaidi, vizazi vinavyokuja, hata tatizo la watoto wa mitaani lisipokuwepo, litakuwa ni historia ya nchi yetu kwamba ilipitia katika baadhi ya changamoto kama hiyo. Kama ilivyokuwa ukoloni, waliandika kuhusu ukoloni na ukoloni haupo, lakini tunasoma kama historia kwamba nchi yetu ilishapitia katika harakati za ukoloni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo sababu ya kuandika.
Labda William, wewe ni mhitimu wa kozi gani?
Mimi ni mhitimu chuo kikuu cha Dodoma UDOM, nimechukua shahada ya jiografia na elimu ya mazingira.
Sisi tutarajia wadau wa Kiswahili wale waliosoma lugha ya Kiswahili ndio wangekuwa mstari wa mbele kuandika vitu kama hivi. Imekuwaje wewe?
Na ndio maswali ambayo nimeulizwa sehemu nyingi sana nilipopita. Kuandika kazi za kifasihi kama ushairi, tamthilia, riwaya ni kipaji ambacho hakihitaji ufike level fulani kubwa sana ya elimu. Kwenda kupata elimu kwa ajili ya kuandika hivi vitu ni ziada sasa. Lakini kwa hichi nilichokiandika ni kipaji changu ambacho mtu mwingine anaweza akawa hata na degree 3 na siweze kuandika. Lakini kwa kuona umuhimu wa hichi nilichokifanya, kwamba mimi niko katika taaluma nyingine ya jiografia na elimu ya mazingira, niliamua kushirikisha wadau, na ndio maana hapo wako taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI, zamani walikuwa TUKI hapo Mlimani, lakini pia idara ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwanzoni nilivyoenda, sababu nilivyoenda hichi kitabu nilikuwa bado ninao kama mswada tu, nilikuwa bado sio kitabu, kwa hiyo nikawashirikisha. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yameshirikisha vyuo vikuu viwili, kwa hiyo naamini ni kitabu bado ambapo mtu akisoma anakuta kuna kitu kinamuingia
Kuna kitu ambacho anaweza
Na hiki ni kitabu cha kwanza.
Hicho ni kitabu cha kwanza, lakini kitabu cha pili pia kiko mbioni.
Unafikiria kujikita katika mambo gani hasa katika kwenye uandishi wako?
Katika uandishi, japokuwa ni idara ya taasisi za taaluma za Kiswahili pale Mlimani, waliniambia hichi unachokiandika ni kizuri sana, lakini changamoto ni kwamba watu wengi hawapendi kusoma tamthilia. Yaani afadhali hata riwaya. Ushairi na tamthilia ni vitu ambavyo watu wengi sana wanaviweka pembeni. Kwa hiyo labda ungebadilika uandike riwaya kama wenzako. Nikasema hapana. Lazima kila mwandishi anakuwa na ule utambulisho wake kwamba mimi nitatambulika kwa ajili ya tamthilia. Siwezi kufuata wadau wanataka nini, kwa sababu tukisema wote.